Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Na Konso tarehe 17 mwezi wa 5 kwenye saa 1:30 jioni wakitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili, na walikuwa na tatizo la kupumua, walikuwa wanashindwa kupumua. Kwa hiyo kutoka Muhimbili walikuwa wameruhusiwa waende nyumbani kwa kuendelea na matibabu wakiwa nyumbani, na sisi tulitakiwa tuwe tunafanya ufuatiliaji wakiwa nyumbani kule kule. Lakini kutokana na hayo walionayo, baada ya ile safari, wale waliowaleta wakaona ni busara wawapitishe hapo hospitali kwa ajili ya kupumzika kwa ajili ya kabla hawajapelekwa nyumbani. Sasa tumekaa nao kwa hizo zaidi ya wiki 2, hawakuonyesha dalili za kuwa kuimarika, ili tuwape na sisi tuwape ruhusa kuwapeleka nyumbani. Na kwa hivyo ilivyofika jana kwenye saa 2, kati ya saa 2:30 na saa 3 za usiku, wakawa wamefariki. Alianza Maria na Konso naye akafariki baada ya kama dakika 10 hadi dakika 15. Na tatizo ambalo limepelekea kupoteza maisha ni matatizo ya njia ya hewa. Ilikuwa ni tatizo zaidi kama nilivyosema, Maria ambaye ndiye alitangulia kufa, alitangulia kufariki. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Muhimbili ambao waliwafanyia uchunguzi, moja ya kitu ambacho walikuwa wanashare ni sehemu ya mshipa mkubwa wa damu ule unaotoa damu kwenye moyo. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo walikuwa wanachangia hiyo.
Jana mida ya saa 1 takriban na dakika 20 tulipata msiba mzito sana wa mabinti zetu Maria na Consolata, mapacha waliokuwa wameunganika. Walikuwa wamelazwa katika hospitali yetu ya Iringa, na bahati mbaya mmoja alizidiwa zaidi akatangulia yeye kufariki, mwingine akafariki baada ya dakika chache 10. Na ni msiba mzito kwetu sisi sote, ulitushtua, na hospitali imehangaika nao sana kuhakikisha wanarudi katika hali iliyo salama, lakini Mwenyezi Mungu aliwapenda. Mabinti hawa wameishi takriban miaka 20 na walizaliwa na mama yao akafariki wakati wanazaliwa, baba akafuata baadaye. Shirika hili la masista ya Maria Consolata ndio lililowachukua na kuwalea na kuwafikisha hapo walipo. Lakini utaratibu utakuwa lazima tutakuwa na heshima za mwisho. Nataka tuombe wenzetu wa Chuo Kikuu cha RUCO kutumia kama uwanja wao kama ikiwezekana kesho, na baada ya hapo masista wametoa pendekezo kwamba mabinti hao wazikwe Tosamaganga kwenye makaburi ya kanisa kule Tosamaganga. Kwa hiyo kwa kifupi tunamsubiri Sister Jane kabla hatujatangaza rasmi taratibu zote, ambaye anatokea Dar es Salaam anaingia leo hii jioni. Tutakuwa na kikao naye kwa ajili ya kuthibitisha utaratibu mzima wa mazishi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuma rambirambi zake na ametupa pole, lakini ametuomba Watanzania wote tuwaombee na tuzidi tushiriki katika msiba huu. Kwa kweli kwetu sisi Iringa na katika wilaya yangu ni msiba wa kitaifa. Na kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba wana Iringa wote na wale wana Makete kule walikotokea na wengine wote, tutakapotoa ratiba tushiriki kwa wingi katika kuwaaga mabinti hawa, mabinti ambao walikuja kwa sababu maalum na wameondoka kwa sababu maalum. Tanzania kwanza wanajifunza kitu kimoja. Watoto hawa walipozaliwa walizaliwa wakiwa wameungana. Walipofika umri wa kutambua, kulikuwa na jaribio la kutaka kuwatenganisha. Wao wenyewe wakakataa. Wakasema sisi tumeshazoea, tunataka tuishi hivi. Na ndio jambo ambalo mimi nimejifunza kwamba waliamua waishi kama Mungu alivyowaleta duniani. Lakini la pili, watoto hawa walikuwa na upendo wa kipekee kabisa. Hawajawahi kumkataa mtu wala kumchukia mtu. Toka wanasoma shule ya msingi, wameenda mpaka sekondari, wameenda mpaka form 5 na 6 Udzungwa, wamekuja hapa chuo kikuu. Kwanza walibadilisha mandhari kabisa ya chuo kikuu cha Roman Catholic hapa RUCO. Kulikuwa na kaupendo fulani.
Na watu walikuwa wanatamani sana kwenda, mpaka tukaanza kukataza watu kwenda kuwatembelea, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanawachosha kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuwaona watoto wao, awe kiongozi awe mtu wa kawaida. Kwa mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kutuletea watoto hawa, lakini pia amewatoa. Lakini haya yote anatuachia kwamba tuishi kwa upendo na amani. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ametuomba sana sana hili liwe fundisho la umoja wetu, kwamba Watanzania liwe dogo liwe kubwa ni letu sote.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.